Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki cha Ufunuo wa Maandiko. Mpendwa msikilizaji, ni mimi ndugu yenu tena Imani Mcimbwa katika ile siri ya mambo yaliyofichika. Kwa siku ya leo tena, wapendwa wasikilizaji, naja mbele zenu kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu katika mwongozo wake Roho Mtakatifu, ili niwapatie kipindi kingine kinachohusu siri ya majira na wakati. Na kabla hatujaingia kwanza kwenye kipindi hiki, acha kwanza tuweke haya mafundisho katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana namshukuru na kushukuru Mwenyezi Mungu, maana wewe ni mwema, maana unaishi tofauti na namna tunavyofikiria sisi wanadamu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umeleta neno lako katika kipindi hiki. Nashukuru maana umewafanya wengine wapate kuelewa neno lako. Niko hapa mbele zako Baba. Kabla ya yote, na waweka ndugu zangu wote ambao wanasikiliza haya mafundisho na ambao wamekubali kwamba haya mafundisho yanatoka kwako Mwenyezi Mungu. Naomba amani yako iwe pamoja nao. Uwasaidie kuelewa yale tutakayoyatoa kwa siku ya leo, yale ambayo umepangilia, ili wapate kujua ukweli ambao ulikuwa umefichwa. Niko hapa Baba kwa mapenzi yako. Na kushukuru kwa uwepo ulio nao. Na kushukuru kwa sababu wewe ni mkuu. Na kushukuru maana hakuna mwanadamu yeyote ambaye ameshawahi kukuona. Nashukuru maana uwepo wako unashinda hata akili zetu sisi binadamu. Maana akili zetu sisi wanadamu tunafikiri kwamba tunakujua, lakini walio wengi wanatamani kukujua Mwenyezi Mungu, lakini hawakujui. Wanafikiri kwamba wanakujua, wanaongea mambo ambayo hawayajui. Ni mafundisho ambayo waliopata. Lakini nakuomba Baba, kupitia uweza huu, kupitia haya mafundisho, upate kuwabadilisha, wapate kujua ukweli huu ambao unakuja kutoa yale mambo yote ambayo adui aliyoyaweka katika mioyo yetu. Na kushukuru maana utakuwa pamoja nasi na uko pamoja nasi. Kwa haya yote, kwa ugumu wote ambao utakapokuwepo, Baba, urahisishe kila mtu ambaye atasikia hili neno. Na naombea zaidi kwa wale tu ambao umeamini na ambao wameamini kwamba haya mafundisho yanatoka kwako. Kwa wale tu ambao wanaoamini hili neno lako, ili siku moja wapate kuona matunda ya haya wanayoyasikia kwa siku ya leo. Haya yote nayaweka katika vitanga vya mikono yako, kwa sababu ni wewe uliye kuwepo na ambao utakuwa kila wakati. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wapendwa, nashukuru sana kwa sababu tuko kwa siku ya leo kwenye haya mafundisho. Mafundisho ya siku ya leo ni mafundisho ya kiroho zaidi. Na kwa siku ya leo nawaomba ndugu zangu, mfuatilie kipindi hiki kwa makini sana, maana kitawafungua mno. Kuna siri kubwa, kuna ufunuo wa kutosha zaidi sana katika haya mafundisho ya siku ya leo. Ikiwa mafundisho haya yanaweza kuchukua sehemu mbili, ya kwanza na ya pili, usikose, sikiliza zote, itakusaidia zaidi. Najua ni nini ninachokiongea. Wapendwa, haya mafundisho yanakuja kwa ajili yenu, na haya ninayoyatoa mimi sio ya kwangu, maana uweza huo mimi sina, lakini Mwenyezi Mungu anayependa nyinyi mupate kubadilika kupitia mafundisho. Ndio mara kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema, si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Maana anayesema kuhusiana na mambo ya maarifa ni Sulemani ambaye alipewa hekima na Mwenyezi Mungu, hekima ya kupindulia, yani hekima ambayo haiwezi ikaelezwa. Anaongea tena kwenye hiyo Mithali ya 25:2 kwamba utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, lakini yale yanayofunuliwa hata kwa muda huu ni kwa ajili yenu nyinyi ndugu zangu, pamoja na watoto wetu wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akafikia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 akisema kwamba nihite. Mwenyezi Mungu anasema nihite. Na anaposema nihite, hajaambia kila mtu.
Anaambia wale watu wanaotafuta neno lake, wanaomtafuta Mwenyezi Mungu, wanaotafuta kweli ya Mwenyezi Mungu, ndio anawaambia niite tu. Maana huwezi ukamuita ikiwa wewe mwenyewe kwanza uko katika dhambi. Kwa hiyo anawaambia wale ambao wanafuata neno lake kwamba wamuite, naye ataitika, naye atawaonyesha mambo makubwa tena magumu wasiyoyajua. Na haya mafundisho yanayotolewa kila wakati, wapendwa wasikilizaji, kwa uweza wake na nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, ni mafundisho ambayo ni magumu, ambayo ni mambo ambayo yalikuwa yamefichwa, ambayo mlikuwa hamuyajui, lakini kwa sababu ya upendo wake Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo munaendelea kusikiliza. Nasema, narudilia kila wakati, wapendwa, nyinyi mliobahatika kusikiliza haya mafundisho mnaoyasikiliza kila wakati, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda. Kuna wengine walitamani na wanatamani kusikiliza haya mnaoyapata kwa wakati huu, hawakuyasikia. Lakini cha kushangaza ni kwamba nyinyi ambao mmeletewa zawadi hii ambayo hamulipii hata zawadi ya bure, baadhi wanaona kwamba ni kupoteza muda, lakini mwisho ndio kila kitu. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaongelea mafundisho ambayo hamjawahi hata sehemu moja kuyasikia. Tutaenda kuangalia zaidi sana siri iliyopo kuhusiana majira na wakati, yani le temps et l'espace. Tutaenda kuyaona hayo ni nini, wakati ni nini, muda, majira ni kitu gani zaidi. Maana wengine wanasema unaangalia muda, oh, hivi ni saa 6, saa 7 nakosa. Lakini hawajui majira ni nini, muda ni nini na nyakati ni nini. Kwa hiyo mambo yote hapa, wapendwa wasikilizaji, mtaenda kuyafunuliwa. Na kuna ufunuo kweli kweli. Naposema ufunuo, kuna ufunuo wa kutosha, ufunuo yani ni kweli, kuna ufunuo kweli kweli ambao utabadilisha maisha ya walio wengi. Ndio maana kitabu cha Mhubiri, tunapoingia kwenye kitabu cha Mhubiri sura yake ya 3 mstari wa 1 inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake, kuna mkato na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Hii ni tafsiri moja. Tafsiri nyingine inasema hivi: kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake. Wapendwa, maandiko katika Mhubiri sura yake ya 3 mstari wa 1 yanapenda kutueleza kwamba kila jambo linalotendeka katika ulimwengu huu lina wakati wake. Yaani kila jambo ambalo linatokea, yani linatokea kwa sababu muda wake wa kutokea umekaribia, aidha umeenea hapa chini ya jua. Hapa wayaongelea kuhusiana na majira aidha muda, wakati mbinguni aidha hapa tunaingia kwanza kwenye majira ambayo ni yetu sisi wanadamu ambao tunaishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tutaenda kuwafunulia ili mujue zaidi sana kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu ni nini majira, nyakati ni nini. Mtaenda kuelewa kitu ambacho mlikuwa bado hamjawahi kusikiliza, aidha kusikia. Mtaenda kuelewa vizuri. Kwa hiyo iweni makini, nasema kila wakati, ingawa unasikiliza mafundisho haya na kuna vurugu vurugu, afadhali angalau unatuliza, unaacha, unasikiliza baadaye, sehemu ambapo itakuwa ni sehemu ambayo inatulia vizuri, maana mafundisho haya yanatakiwa uwe nafasi ambayo inatulia tu. Hili ndio kitu ambacho nawashauri. Sio kwamba unasikiliza unafanya mambo mengine huku, baadaye neno lingine linapita unakuja kusikia mambo mengine huyu anaongea uongo imani. Sikiliza vizuri haya mafundisho ukiwa umetulia hata kwenye chumba chako. Sikiliza kwa makini, yatakusaidia zaidi sana. Na jinsi tulivyosoma kwenye kitabu cha Mhubiri 3 kwamba kila jambo lina wakati wake. Na kuhusiana na hili jambo la majira au za nyakati, sio sisi wanadamu tu ambao tuna ufahamu wa majira na nyakati, lakini pia malaika zake Mwenyezi Mungu mbinguni wana ufahamu huo wa majira na nyakati, na hata mapepo pia yanafahamu na yanajua kwamba kuna majira na kuna nyakati. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba katika kila uumbaji wake Mwenyezi Mungu ambao upo, kila kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kiko chini ya mamlaka ya nyakati au za muda fulani, iwe katika maisha ya kiroho, iwe katika maisha ya kinafsi, iwe katika maisha hii ya kimwili. Kila kiumbe kiko chini ya mamlaka ya Muda aiza wakati. Lakini kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba muda ambao tunao sisi wanadamu ni tofauti na muda ulio katika ulimwengu wa kimwili, wa nafsi. Vivyo hivyo muda ulio katika ulimwengu wa nafsi ni tofauti na muda ulio katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ingawa viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, iwe mbinguni na duniani na chini ya dunia, vyote hivyo viko chini ya mamlaka ya muda za nyakati fulani. Lakini hii elimu ya muda, hii elimu ya nyakati, hii elimu ya wakati iko tofauti, yani hatuwezi tukamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa hayo. Maana Mwenyezi Mungu yuko pembeni na hii elimu, ni Mwenyezi Mungu tu peke yake aliye pembeni na elimu ya majira, muda na nyakati. Maana ni Mwenyezi Mungu anayetoa hiyo elimu ya majira, ni Mwenyezi Mungu anayetoa hiyo elimu ya muda. Ndio maana Mwenyezi Mungu yeye ndiye anafanya control ya majira na nyakati katika kila aina ya viumbe vyake ambavyo alivyoviumba. Nafikiri hili linaeleweka vizuri. Sasa kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 28 hadi 29 inasema hivi. Sikiliza vizuri mpendwa. Kristo alifika katika nchi ya Wagadara, ngambo ya ziwa, na huko watu wawili waliopagawa na pepo wakakutana naye wakitokea makaburini. Nasimama kwanza hapa, maana unaposoma kwenye tafsiri nyingine wanakuambia kwamba sio watu wawili wenye wamepagawa na pepo, lakini mtu huyu mmoja. Lakini hapa kwenye Mathayo wanasema ni watu hawa wawili. Kwa hiyo sijui kama ni Luka kama nini, wanasema ni mtu huyu mmoja. Na ndio maana siwezi nikaingia kwenye hiyo mada, lakini nyote muwe makini wakati mnaposoma. Ingawa kuna tafsiri moja, aidha kuna andiko moja ndani ya Biblia hiyo hiyo moja ambayo inasema kwamba ni watu wawili, na andiko lingine linasema kwamba ni mtu mmoja. Hapa kuna utata moja kwa moja, wapendwa wasikilizaji. Mtasema kwamba labda ni kawaida imani, inatokea, tuseme namna gani? Walikuwa wawili, walikuwa mmoja. Tunachukua Mathayo 8:28 hadi 29. Kristo alifika katika nchi ya Wagadara, ngambo ya ziwa, na huko watu wawili waliopagawa na pepo wakakutana naye wakitokea makaburini. Watu hawa walikuwa wenye kutisha mno, hata hakuna mtu aliyethubutu kupita njia hiyo. Nao wakaanza kupiga kelele, una shauri gani nasi wewe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya wakati wake? Kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili nasema umekuja kututesa kabla ya muhula wake. Muhula wake haina umuhimu kuwepo. Muhula nini? Ni wakati. Maana ni kupenda kuonyesha kwamba hata mapepo yana ufahamu ya wakati, inajua kwamba kuna wakati. Na ndio maana walimuuliza Kristo, hizi pepo zilimuuliza Kristo, je, wewe umekuja hapa ili ututese kabla ya wakati wetu wa kuteswa? Maana unajua wakati wanao, lakini kipindi ambacho Kristo alipofika, kwa mujibu wa majira za nyakati ambazo wenyewe wanajua, kama vile pepo, waliona kwamba Kristo amekuja mapema, kwamba hautakiwi, haustahili kuja sasa hivi ili uje utufanye nini, ututese, maana kuna muda ambao utafika, lakini bado haujaja. Kwa nini unaweza kuja kututesa? Mnaweza mkaendelea kusoma, mtajua ni nini kilichotokea hapo baadaye. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba hata demoni za mapepo yanaufahamu kwamba kuna majira, kuna nyakati, na kila kiumbe, ninaposema kiumbe, aidha kila aina ya maisha ina ufahamu, iko chini ya mamlaka ya muda na nyakati. Hilo lieleweke. Sasa wakati wanaposema hizo pepo zinaposema kwamba umekuja ili kututesa kabla ya wakati, Wakati huu ni wakati gani, wapendwa wasikilizaji? Maana maandiko tumesoma katika kitabu cha Mhubiri 3 kwamba kuna wakati kwa kila jambo. Kila jambo lina wakati wake. Sasa wakati ambao mapepo haya yanapotaja wakati ni wakati wa namna gani? Yaani majira ya namna gani ambao wanayotaja zaidi sana? Ni wakati upi huo ambao hizi pepo zinataja? Kwa hiyo nimeanza kuonyesha na kuambia kwamba ndugu zangu, kila jambo unalolifanya liko chini ya muda, liko chini ya majira. Hivyo ndivyo nilivyoanza kuambia. Na wakati ambao tunasema wakati, aiza muda, aiza majira, umefanywa kitu kimoja na maisha yako. Wewe ndugu yangu unayesikiliza, usikilize hili jambo ambalo litakusaidia katika maisha yako. Yaani muda, majira, wakati ulifanywa kitu kimoja na wewe ndugu yangu mweusi. Maana nikisema wewe ndugu yangu, sijui utabaki na swali labda ni wanani, ni nyinyi ndugu zangu weusi. Kwa hiyo harakati zote ambazo unaweza ukazifanya, kila jambo ambalo unaweza ukalitenda, ujue kwamba liko na contact na wakati za majira ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwa ajili yetu. Tutafafanua zaidi, tuko ndani ya maandiko. Wengine watasema kwamba labda wakati aiza muda, majira, labda ni roho. Hapana, kwa sababu kila kitu, hata roho zake Mwenyezi Mungu ziko chini ya mamlaka ya wakati za nyakati. Kwa hiyo wakati hawezi kuwa roho, maana hata roho ambazo tunajua roho, malaika ni roho, ziko chini ya mamlaka ya muda aiza wakati. Maana katika ulimwengu wa kiroho pia kuna majira yake, kuna wakati wake. Nafikiri hilo linaeleweka vizuri. Sasa tunapochunguza hawa wanaojiita hawa wanefili wanaojiita kwamba Wamormon, wao wanamchukulia Mwenyezi Mungu kwamba ni mtu. Maana kuna elimu yao. Kuna wengine ambao wanaingia ndani ya dhehebu hizo za kanisa, lakini hawajui misingi zaidi ya hizo dini. Wakati unapoingia sehemu unatakiwa, ingawa wanaweza kusema Kristo, wanasema mambo mengine, lakini jua msimamo aweza msingi wa hiyo kanisa ni nini. Nyinyi wote ndugu zangu weusi mnaoingia kwenye kanisa hizo, sio wa Mormon tu, nasema kanisa zote, lakini napenda kugusia hawa maana kuna elimu yao ya mafundisho yao wanayosema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa mtu. Sikilizeni vizuri kwamba mbele Mwenyezi Mungu alikuwa mtu, na ikafikia wakati kuna Mungu mmoja. Msikilize akili aiza upumbavu wa elimu za kishetani ambazo zinakuja kutuambia hawa wanaojiita wa Mormon kwamba Mwenyezi Mungu kwanza alikuwa mtu, na wakati alipokuwa mtu kulikuja Mungu mmoja ambaye alikuja akaanza kumfundisha Mungu tuseme kweli, na baada ya kumfundisha kweli Mwenyezi Mungu akafikia kabisa hatua ya utakatifu hadi akawa Mungu ambaye anaweza kama gisi alivyo kwa wakati huu. Haposikia hapo, yani ni kama vile maumivu inaumiza. Ninalolisema ndivyo ilivyo, ndivyo mafundisho. Kwa wale wengine ambao ni Wamormon wanaenda kanisani hawajui nini chini wanasema kitu gani. Siko hapa kwa ajili ya kutaja dini za watu, lakini napenda kugusa hivyo wale wanaochukulia Mwenyezi Mungu kama vile mwanadamu kumrazi. Wao wanaochukulia, na sio wenyewe tu, hata Wakristo, si mnachukulia Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ni mtu, kwamba alishuka akawa binadamu akazaliwa ndani ya tumbo ya mwanamke ambaye alimuumba, si ndivyo? Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anaweza akashuka na kuingia duniani, hamuelewi kwamba huyo Mungu tayari hivyo ameshaenea katika dunia? Na ikiwa ameingia ndani ya tumbo ya mwanamke, hamjue kwamba tayari huyu mtu, huyu Mungu ameshaenea ndani ya tumbo la mwanamke. Sasa huyu atakuwa Mungu wa namna gani?
Maana maandiko yanawaambia kwamba hata mbingu za mbingu, mbingu za juu zaidi haziwezi zikamwenea Mwenyezi Mungu. Sasa inakuwaje Mwenyezi Mungu ashuke awe mtu, awe mwanadamu? Haieleweki. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 11 nasema hivi. Kumrazi. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli, hicho ndio Kiswahili cha hapo, wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Haya mambo wapendwa, yanatokea, yatatokea katika chumba cha wafu, wanasema Kifaransa séjour des morts, kule ambapo watu wanafariki, wanawekwa, wanachungwa. Maana hizi ni nafsi ambazo zimepewa mavazi meupe na kusubiria zaidi sana. Lakini hizo nafsi ukiendelea kusoma zinaendelea kudai haki yao na kusema kwamba hadi lini utakuja na sisi kutulipizia kisasi kwa wale watu ambao walikufa. Hao waliofariki, walifariki, waliuawa kwa sababu ya neno la kweli lake Mwenyezi Mungu. Na kitu ambacho ni muhimu zaidi sana, wanasema kwamba waliambiwa wastarehe bado muda mchache, kwa sababu hata katika ulimwengu wa nafsi, maana séjour des morts aiza nafasi ambapo watu wanapokufa, aiza nafsi zinachungwa, ni katika ulimwengu wa nafsi. Ikiwa mlikuwa mjue hicho kwamba séjour des morts c'est nani, monde astral. Yani kwa hiyo sehemu ambapo watu wanapofariki, mtu akifa. Kuna mtu ambaye aliwahi kuniuliza ikiwa sasa hii ni namna gani? Wakati mtu anapofariki nafsi yake inachungwa. Sio kuzimu gisi mnavyofikiria labda ni chini ya udongo, hapana. Ni katika ulimwengu wa nafsi. Ulimwengu wa nafsi ni upi? Wakati unapolala unaenda wapi? Nani, wakati unalala si mwili ndio unalala, lakini nafsi hailali. Kulipo nafsi, ndio maana nafsi inapata ma-attacks kila wakati. Maana nafsi hailali, inaenda tembea tembea, huko inazurura, huko inaenda, huko inaenda, inaenda huko. Ulimwengu wa nafsi ndipo kwenye vyumba vya wale watu ambao wamefariki. Yaani nafsi zao tuseme, ieleweke vizuri, maana miili inabakia udongoni, lakini nafsi zinaenda sehemu hiyo ambayo wanachungwa. Haya mambo ninayoyaongea hata Sulemani anayaongea, sio kwamba nimeyachukua hivi ni hivyo. Hata Sulemani anaongea haya mambo ninayoongea. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba huo muda ulio katika hivyo vyumba vya wafu ni tofauti na muda wetu sisi hapa duniani. Wakati maandiko yanaposema kwamba baada ya hizo nafsi kulilia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba subirini kwanza muda kidogo. Huo muda kidogo kwetu labda sisi tunaweza tukaona mtu akikwambia katika ulimwengu huu kwamba subiri kidogo, sio miezi, sio miaka. Subiri kidogo sisi inaweza kuwa labda hata baada ya dakika 2 3, hata ikiwa sana saa 2, subiri kidogo. Lakini tangu walipoambiwa wasubiri kidogo, bado wangali wanasubiri. Maana kuna muda wao hiyo kidogo, kwa sababu tunapochunguza hata kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, mambo yote ambayo yaliyopita kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, mpendwa wasikilizaji, kwetu sisi ni mambo ambayo ni ya ajabu, ya kutisha, yani ni muda wa kutosha zaidi sana. Lakini labda kwake Mwenyezi Mungu, ili mpate kuelewa kwanza, kwake labda inaweza kuwa hata nusu ya sekunde. Maana hata elimu ya nusu ya sekunde kwa Mungu haipo, lakini naongea hivi ili mpate hata kuelewa, kuona namna gani mambo yalivyo. Kwa hiyo kila kiumbe kiko chini ya mamlaka, na kila sehemu duniani kuna majira yake. Katika ulimwengu wa kiroho majira yake, katika ulimwengu wa nafsi majira yake. Hilo linaeleweka wapendwa. Kwa hiyo hapo nafikiri nyote mnaelewa vizuri. Sasa mtu anapofariki, mwili unaenda udongoni, nafsi inaenda kuchungwa, roho inarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa katika ulimwengu wa nafsi kuna muda wake, je, wale watu ambao wanakufa na nafsi zao zinapoendelea, zinapoenda hapo katika vyumba vya wafu, je, Huyo mtu ataendelea kukua? Maana kuna muda mwingine ambao tofauti na huu muda ambao ni wa duniani. Jibu ni hapana. Huyu mtu atabaki kuwa. Ikiwa umefariki na miaka 20 ni hiyo hiyo. Ikiwa ni 30, 40 ni hivyo hivyo. Hautaongezeka, hautapungua, utakuwa vile vile. Lakini kuna muda. Muda upo, sio kwamba umesimama, upo. Je, inaeleweka wapendwa? Wakati wake upo tu. Kitabu cha Daniel sura yake 12 mstari wa 13 inasema hivi: lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe, nawe utasimama katika kura yako mwisho wa siku hizo. Kwenye tafsiri nyingine, lakini wewe e Danieli, jiendee ukapumzike kaburini, na wakati huo utakapotimia utafufuka na kupata tuzo lako. Kwenye tafsiri ya kwanza tulisoma kwamba mwisho wa siku hizo Danieli atafanya nini? Atafufuliwa. Yaani atapata kura yake siku ya mwisho wa siku hizo. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa huo mwisho wa Danieli, sasa mwisho wa siku hizo ni lini? Maana ni maswali ambayo wengine wanaweza wakajiuliza. Sasa mwisho wa siku hizo, kama jinsi tulivyosoma katika kitabu cha Danieli 12:13, ni mwisho ni lini? Huo mwisho ni lini? Ni wakati gani? Maana watu wanasema kila wakati siku za mwisho zinakaribia, siku za mwisho. Unaposema siku za mwisho zinakaribia, unamaanisha nini? Mwisho, unaposema wewe mwanadamu mwisho, mwisho, mwisho ni nini? Mwisho ni nini? Maana tunajua kwenye mwisho kuna watu watafufuliwa, wengine watabaki ambao wamekufa katika dhambi. Kuna miaka 1000 itapita, na baadaye wengine ambao walikufa katika dhambi watafufuliwa, wataenda kuhukumiwa, na baadaye sasa nao watatupwa. Sasa huo mwisho, wanaposema mwisho hapa kuhusiana na Danieli, sio kwa ajili ya watu wote kwa ujumla, hapana. Maana malaika anamwambia Danieli kwamba atasimama mwisho wa siku hizo. Yaani mwisho wa siku hizo ni lini? Mwisho wa siku hizo, wapendwa wasikilizaji, ni wakati unapofufuka na kuwa mbele zake Mwenyezi Mungu, ambaye atakuwa ni Kristo. Maana mamlaka yote ya hukumu na kila kitu ni Kristo aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Na wakati unapofufuka na unakuwa karibu na Kristo, yaani mwisho wako umeisha. Yaani mwisho ni mwisho wa nyakati, mwisho ni mwisho wa majira ambayo ulikuwa nayo duniani. Maana mbele za Mwenyezi Mungu unaingia katika muda mwingine, unaingia katika nyakati za wakati mwingine. Kwa hiyo mwisho wa haya, aza mwisho ni mwisho wa majira ambayo Mwenyezi Mungu aliyowapatia wanadamu. Maana wewe tena hauko kwenye hayo majira. Hata katika ulimwengu wa nafsi pia, unapotoka huko moja kwa moja umetoka kwenye hayo majira, basi unaingia kwenye majira ya Mwenyezi Mungu. Na tutaenda kuona majira ya Mwenyezi Mungu yako namna gani. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba mwisho wa nyakati, wapendwa wasikilizaji, maana yake unatoka katika elimu ya majira na wakati wa duniani, aidha majira na wakati ya katika ulimwengu wa nafsi. Hapo sasa unakuja mbele zake Mwenyezi Mungu. Hapo sasa unakuja kwenye majira yake Mwenyezi Mungu, maana haya tulio nayo ni ya wanadamu na katika ulimwengu wa nafsi. Hilo lieleweke. Na unapofika kwenye mwisho, ina maana kwamba, wapendwa wasikilizaji, kitu ambacho mtaelewa ni kwamba maana wakati unapoishi katika ulimwengu wa nafsi, aidha uko katika ulimwengu wa kimwili, yani uko chini ya mamlaka, uko chini ya muda wa hapa duniani na muda wa katika ulimwengu wa nafsi. Lakini unapotoka kwenye hayo majira, hizo nyakati, tayari wewe utakuwa juu. Utakuwa juu ya majira ya hapa duniani na utakuwa juu tena kwenye haya majira ya katika ulimwengu wa nafsi. Yaani unapotoka hapo unaenda kwa Mungu, yani majira ya kibinadamu inakuwa chini yako. Nikupenda kuonyesha kwamba majira ambayo ulikuwa nayo katika ulimwengu wa kiroho, wa nafsi, aidha katika ulimwengu huu, yani ni kama vile yamesimamishwa.
Haupo tena, yani yamesimamishwa, yani haupo tena hapo kwako, haupo tena, umeenda sasa kwenye majira yake Mwenyezi Mungu. Na tutaenda kuonyesha zaidi sana hayo majira ni majira ya namna gani. Sasa huo muda aiza majira, ukitoka kwenye majira haya ambayo tumewekewa sisi na Mwenyezi Mungu na majira ambayo yanapatikana katika ulimwengu wa nafsi, munifuate vizuri. Unatoka unaingia sasa kwenye majira yake Mwenyezi Mungu. Yaani uwezo wa majira ya duniani na uwezo wa majira ya katika ulimwengu wa nafsi hayana huo uwezo tena juu yako. Wewe umesha kuwa na uwezo juu yake. Na hapo sasa unaingia kwenye majira ya Mwenyezi Mungu, na hayo majira ya Mwenyezi Mungu yanaitwa umilele. C'est ça l'éternité. Huo ndio umilele. Yaani unaingia kwenye umilele. Unaona? Na tunapoongelea umilele, wapendwa wasikilizaji, katika akili zetu sisi wanadamu tunajua kwamba umilele hauna mwanzo na hauna mwisho. Ni kwa mujibu wetu sisi wanadamu. Huo ndio uelewa wetu sisi wanadamu kwamba unaposema umilele, yani maisha ya milele na milele, kwetu sisi tunajua kwamba maisha milele na milele hayana mwanzo na hayana mwisho. Ndio sisi wanadamu. Unaona? Kwa hiyo kwa sisi wanadamu umilele ni kama vile ni mawazo, aza ni wazo, aza ni elimu kwa sisi wanadamu. Lakini kwa viumbe vya kiroho umilele ni ukweli ambao upo. C'est une réalité qui est réelle. Yaani kwa viumbe ambavyo vinaishi katika ulimwengu wa kiroho, umilele sio elimu. Umilele ni ukweli ambao upo. Lakini sisi wanadamu ni kama vile ni elimu, aza ni mawazo ambayo tuko nayo ndani yetu kwamba ya umilele, umilele ni kama vile elimu, ni funzo. Lakini ukiwa katika ulimwengu wa kiroho, wao viumbe walio katika ulimwengu wa kiroho wanajua kwamba si mawazo, ni ukweli ambao upo. C'est une réalité qui est réelle. Nimesema kwetu sisi wanadamu umilele hauna mwanzo na hauna mwisho. Lakini kwa viumbe vya kiroho umilele una mwanzo na umilele una mwisho. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Maana Mwenyezi Mungu anasema namna gani? Mawazo yenu sio mawazo yangu. Ni kupenda kuonyesha kwamba njia za Mwenyezi Mungu sio njia zetu sisi wanadamu. Kwa hiyo kisicho na mwanzo na kisicho na mwisho kwetu sisi wanadamu kina mwanzo na kina mwisho kwake Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka wapendwa. Na nikupenda kuonyesha kwamba umilele ni Mwenyezi Mungu aliyeumba umilele. Yaani elimu hiyo ya umilele ni Mwenyezi Mungu aliyeiweka. Na ikiwa tunaposema kwamba sisi kwa akili zetu sisi kama vile wanadamu tunaposema kwamba umilele hauna mwanzo na hauna mwisho, haiwezekani. Maana umilele ukiwa hauna mwanzo hauna mwisho utakuwa sawasawa na Mwenyezi Mungu. Wakati ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyeleta hii elimu ya umilele akaiweka papo. Sasa namna gani sisi wanadamu tunafikiria kwamba umilele hauna mwanzo na mwisho? Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa kimwili, hatujui mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Lakini yale yanayoongelewa zaidi sana katika ulimwengu wa kiroho, umilele, l'eternite, huu umilele una mwanzo na una mwisho. Maana chochote kile ambacho hakina mwanzo na hakina mwisho, mpendwa msikilizaji, ujue kwamba hicho kitakuwa sawa sawa na Mwenyezi Mungu. Kuna kitu kingine ambacho huwa nasikia kila wakati wanasema kwamba Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu nakuja kusikia kwamba wanasema kwamba ni Mwenyezi Mungu ni Mungu ni Alfa na Omega. Na tafsiri yake ni kwamba ni mwanzo na mwisho. Mungu hana mwanzo na Mungu hana mwisho. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwa Alfa na Omega. Maana Mungu hana mwanzo na Mungu hana mwisho. Yaani pale ambapo mwisho umefikia ndio mwanzo wa Mwenyezi Mungu, naweza nikasema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu si mwanadamu. Mwenyezi Mungu si mtu. Mwenyezi Mungu si kama gesi tunavyofikiria alivyo, wapendwa wasikilizaji. Mungu anaishi tofauti. Na hivi vipindi vyote ambavyo tunatoa ni kwa ajili ya mpate kuelewa Mungu ni nani. Maana mmefunzwa mafundisho ambayo yana uongo mtupu ndani yake. Yaani tumekulishwa na tumekula chakula ambacho ni kibaya sana, ambacho wakati unapokula unafikiri labda unakula chakula kizuri. Sasa unapokipata hiki ambacho ni kizuri, tumbo zinawaka. Hey, ndivyo ilivyo. Huu ndio ukweli wa kumjua Mwenyezi Mungu wa kweli. Sio huyu Mungu mnayekuja kuambiwa, Mungu ambaye Ana mikono miwili. Oh, sijui Kristo yuko kwenye mkono wake wa kuume, wa kulia. Sasa mkono wa kushoto atakuwa ni nani? Na ikiwa ukisema hivi tayari Mungu ana mikono miwili, huyo atakuwa Mungu wa namna gani? Tunapochunguza sijui kama ni India kama wapi huko, kuna Mungu wao ambaye ana mikono ya kutosha zaidi. Sasa sijui kama hata 4 hata 6, sijui vitu kama hivi. Ina maana kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu ana mikono miwili, huyo Mungu wao atashinda hata Mungu wetu. Mambo ya mikono kwake Mwenyezi Mungu haipo, kwa sababu Mungu si mtu. Ni nguvu tu, ni nguvu, ni nguvu ambazo zipo, sio mambo ya mikono weza namna gani, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo elimu hiyo ya umilele kwetu sisi wanadamu hayana mwanzo. Hiyo elimu haina mwanzo na haina mwisho. Lakini kwa Mungu kila kitu kina mwanzo na kina mwisho wake. Maana kitu ambacho hakina mwanzo hakina mwisho kitakuwa sawa na Mungu, na hilo haliwezekani. Hicho mnatakiwa wapendwa kukielewa. Lakini mbele ya kuendelea zaidi sana, maana niko kwenye level ambayo iko juu kidogo katika kiroho, tutashuka kwanza kidogo ili tuongelee kwanza yale ambayo ni ya duniani ili mpate kuelewa vizuri. Tutaenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 ambayo inasema, Mungu akasema, mianga na iweko angani, itenge mchana na usiku, ioneshe nyakati, majira, siku na miaka. Wapendwa, mkipenda kuelewa zaidi sana, majira yamewekwa na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa kimwili kwa sababu oh, thank you. Majira yamewekwa na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa kimwili huu ambao tuko nao kwa sababu ya taifa lake Mwenyezi Mungu ambalo ni Israel. Hiyo ndio sababu Mwenyezi Mungu ameweka majira. Hiyo ndio sababu Mwenyezi Mungu ameweka nyakati. Hiyo ndio sababu Mwenyezi Mungu ameweka siku na miaka, kwa sababu ya taifa lake Mwenyezi Mungu ambalo ni Israeli. Na Israeli ni Wabantu. Hilo nasema na kaza, na sio baguzi, sio nini, lakini ndio ukweli ambao haupingiki. Sasa nimewaonyesha na tumewaonyesha kwamba, na tutathibitisha tena ndani ya maandiko kwamba Mwenyezi Mungu, ikiwa mnaona mwezi, ikiwa mnaona jua, ikiwa mnaona nyota, hivyo vitu Mwenyezi Mungu aliviweka kwa ajili ya kutupatia majira. Na lengo kuu, ingawa mwezi, jua, nyota zina mambo mengine ambayo yanafanya, lakini kuhusiana na upande wetu sisi wanadamu, kuhusiana na mambo ya muda, Mwenyezi Mungu aliviweka hivyo vitu kwa sababu ya sisi taifa lake Mwenyezi Mungu ambaye ni taifa la watu weusi, wana wa Israeli. Hilo alipingiki, ndio ukweli ambao upo. Kwa hiyo tuchukue mfano kwamba taifa lake Mwenyezi Mungu linatoweka. Tuseme kwa mfano taifa lake Mwenyezi Mungu, maana ninaposema Israeli ni Wabantu. Tuseme kwamba Wabantu wote wanatoweka katika ulimwengu huu. Majira yanasimama. Majira yanasimama kwa sababu Mwenyezi Mungu aliweka majira kwa ajili ya taifa lake. Je, mnaelewa hilo? Mnaposikiliza hata mafundisho yangu ambayo nimewahi kutoa, nisema kwamba ikiwa jua, mwezi, nyota vitaendelea kuwepo, mtu mweusi hawezi akapotea katika ulimwengu huu. Mtajua kwa nini tunaongea haya. Ni kupenda kuonyesha kwamba taifa lake Mwenyezi Mungu yani limefanywa kitu kimoja na majira na nyakati. Na ndio maana wanasema kila wakati kwamba Israeli ndiyo saa ya Mwenyezi Mungu. Msikilize kwanza hivyo. Israeli ndiyo saa ya Mwenyezi Mungu.
Ingawa Mungu hana saa, lakini munielewe kama vile mwanadamu. Nikupenda kuonyesha kwamba ili mupate kujua nyakati, majira ya Mwenyezi Mungu, lini, wakati gani kitu fulani kinaweza kikatokea, angalia Israeli. Na ndio maana mnapoangalia kwenye saa ambayo si sahihi, majira hamtayaelewa. Ndio maana mnaangalia kule Palestine, ile ndio saa ambayo mnaendelea kuangalia, lakini ni saa ambayo itawapoteza, maana sio saa ya kweli. Saa ya kweli ni watu weusi, ndio taifa lake Mwenyezi Mungu. Sasa unapochunguza hata katika utumwa, haijalishi unyama walioufanyia watu weusi hawa koloni, mateso waliowapatia watu weusi ambayo yanaumiza hadi wakati huu, tunaweza tukajiuliza kwa nini kwanza waliweka watu weusi utumwani? Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza walitambua kwamba weusi ni taifa la Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza ambao walitambua. Weusi wote ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Hilo walilitambua vizuri. Na kwa kuwapeleka utumwani, wanajua kwamba watatumika kazi ambazo ni ngumu. Kutumika kazi za pamba, walikuwa wakitumika kazi katika miwa, katika mashamba ya miwa na kadhalika, kazi ngumu ngumu ambazo nyote mnajua. Na wakati huo ambapo ulikuwa ni wakati wa utumwa, walikuwa wakipigwa na jua kali, yani jua kweli kweli, jua kweli kweli. Lakini jiulize kwa nini ukali huo wa jua haukuwazuru hata siku moja. Jiulize kwa nini? Kwa sababu mweusi na jua wanafanywa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu aliwafanya kitu kimoja na nyakati, na ambao ni jua, mwezi na nyota. Ndio maana wakati jua linapokuja linapiga kwenye ngozi ya mtu mweusi, haimzuru mtu mweusi, bali inampatia vitamin, inampatia energy, inampatia nguvu, anaendelea tena kutumika. Lakini ukienda tofauti na rangi hiyo nyeusi, unapoenda kwenye rangi zingine za wazungu, nyote mnajua mambo yanayotokea. Ikiwa jua linawaka kweli kweli, wanasema le soleil est au zénith, yani jua linapiga kweli. Huku wazungu wanaita ni canicule, na canicule inaua watu. Hiyo canicule mkiswahili ni wimbi la joto linaua wazungu wa kutosha. Sasa jiulize kwa nini weusi hawafariki kwenye hilo wimbi la joto, lakini rangi zingine zinafariki? Kwa sababu jua liliwekwa kwa ajili ya mtu mweusi. Kwa hiyo hiyo ngozi iliumbwa na iko na connection na mwezi, jua na nyota. Kwa hiyo kwa ngozi zingine ni matatizo kwa sababu hazikuumbiwa hivyo. Sijui tuwaambie namna gani ndugu zangu ili mupate kuelewa. Na kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba ingelikuwa kwamba hayo majira yasingelifanywa kitu kimoja na mtu mweusi kwenye huu utumwa ambao ulitendeka, na waambieni ndugu zangu, ingekuwa kwamba sisi hatuna uhusiano wowote na jua na mwezi na nyota, wapendwa, mtu mweusi angepotea, angemalizika, asingelionekana hapa katika ulimwengu. Na waambie na kaza maneno, mtu mweusi angepotea chini ya dunia hii. Sijui labda munielewe vizuri. Acha kwanza nitumie labda usemi mwingine, labda mupate kunielewa vizuri. Nyote mnajua nchi za Ulaya, za Asia, za Marekani, sijui Australia, jua likiwaka wanasema nini?
Wanasema kanikile, yani ni wimbi la joto, watu wanafariki, wazungu wanakufa kwa sababu ngozi zao hazikuumbwa kwa ajili ya kumeza huo uweza au majira. Kwa sababu kitu ambacho mtajua ni hivi, huu uweza unatoka kwenye jua, na ili huu uwezo, yani tuseme ile mishale ambayo ni ya jua inapotoka kule ili kuja kupiga ngozi ya mtu mweusi, aza mtu, hiyo mishale inafanya kuna muda ambao upo kati ya hiyo mishale na kuja kwenye mwili wa mtu, inafanya muda kidogo. Kuna muda, kuna majira hapo. Kwa hiyo siri kubwa iliyotengeneza kwa ajili ya mtu mweusi ndio hiyo ya majira na muda. Yaani kutoka kwenye jua, ile mishale inapopiga, ule muda ambao mishale inachukua ili kufika kwenye ngozi ya mtu mweusi, hiyo ndio siri ya majira na nyakati. Sijui kama inaeleweka. Ninahisi kwamba kuna watu wengine ambao hawaelewi. Tutaendelea kuwafunulia vizuri, mtaelewa. Mtaelewa tu. Siri ya majira na nyakati ni nini, wapendwa wasikilizaji? Tulete mifano mbalimbali ili mpate kuelewa. Mtaelewa tu, mtaelewa. Katika maandiko, nafikiri ile andiko ambalo litafika, lakini acha kwa niwaambie, katika maandiko Mwenyezi Mungu anasema hivi: ikitokea kwamba majira yanasimama. Tunaposema majira yanasimama, yani si tumesema kwamba mwezi, jua, nyota vimewekwa kwa ajili ya kutupatia majira, si ndio? Sasa hivyo vitu ikiwa kwa mfano vinaweza vikasimama, Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Hicho kipindi nani andiko litakuja. Kumrazi. Ikiwa linaweza vikasimama, Israeli itakoma, yani Israeli itaisha kuwa taifa mbele ya uso wake Mwenyezi Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Yaani kupenda kuonyesha kwa sababu majira yalifanywa kitu kimoja na mtu mweusi. Yaani majira yalifanywa kitu kimoja na taifa la kweli lake Mwenyezi Mungu ambalo ni watu weusi. Na ndio maana nawaambia kwamba majira na wakati ndio huu ambao tuko hapa. Majira na wakati ndio huu. Muda wa mwanadamu, wapendwa, ni kila siku. Maana yeye hajui ni lini atakapofariki. Lakini tuko hapa kwa ajili ya muda na majira yake Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Sasa muda ni nini hasa? Muda aza majira ni nini hasa? Maana unapomuita mtu, bwana kuja kwanza unisaidie kitu fulani. Ah bwana mimi sina muda bwana, sina muda, sina muda. Ni kweli, ni kweli. Hauna muda, hauna muda. Maana muda wako yani una kikomo, yani ni kama vile umekomeshwa. Yani hauna muda kwa sababu muda sio wa kwako, ni kweli. Kwa sababu yani hiyo elimu ya muda ina yani muda wa mwanadamu una kikomo. Ndio maana watu wengine wanaweza kusema, oh, bwana, mimi wana muda umeenda, sijui sina muda na kweli hauna muda. Maana mwanadamu muda wake umefupishwa. Na umefupishwa katika muda na wakati. Donc en français on dit votre temps est limité à un espace-temps. Yaani muda wenu umekomeshwa katika muda na wakati. Aiza majira na wakati. Sijui kama inaeleweka, sijui niseme namna gani ili watu wapate kuelewa vizuri. Tunarudi maandiko tulisoma katika kitabu cha Mhubiri kwamba Kila jambo lina wakati wake. Si mnaona mnaendelea, nawapatia mfano. Hivi mnaendelea kusikiliza mafundisho haya. Na hapa baadaye nawaambia kwamba kutakuja ufunuo mwingine ambao wao utawasaidia sana. Sasa muda huu ambao nimesema hivi hadi wakati ambapo ufunuo utakapofika, yaani tuseme muda ambao nimesema sasa hivi hadi kipindi ambacho ufunuo utakapofika, kuna muda ambao umefanyika. Sijui kama nieleweka. Kuna muda ambao upo, ambao katika huu muda mnasubiri, kuna mambo mengine ambayo yanatendeka ili kufikia kwenye huu ufunuo. Hiyo ndio elimu ya majira na wakati. Sijui kama inaeleweka sasa. Nachukua mfano mwingine. Mwenyezi Mungu anapotuma malaika wake kwamba aje kumtembelea nabii, sio manabii wenu ambao ni wa uongo, nabii wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Mfano, ule muda atakaofanya huyo malaika ili kufika mbele ya huyo nabii wake Mwenyezi Mungu, alichukua muda na wakati. Hata ikiwa labda kwa sisi wanadamu labda inaweza kuwa sekunde moja au nusu ya sekunde, angalau imesemekana kwamba kuna sekunde ndani. Yaani hata awe malaika wa Mwenyezi Mungu, hata afanye tss, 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 ile tss, tss, kuna muda, kuna espace temps. Yaani kuna muda na kuna wakati ambao amefanya ili kufika sehemu fulani. Kwa hiyo kila kiumbe chake Mwenyezi Mungu kiko chini ya mamlaka ya wakati na muda. Nafikiri hilo liko linaeleweka vizuri. Tumesoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 14 kwamba Mungu aliumba mianga, yani mwezi, aliumba jua, aliumba nyota ili kutupatia sisi majira na nyakati. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba kabla ya kuumba hivyo vitu, aidha kabla ya kuweka hayo mambo, aidha hiyo elimu, hizo, yani mianga hiyo, jua, mwezi, nyota, kabla Mwenyezi Mungu hajaviweka vionekane, kuvidhihirisha mbele ya watu, elimu, msikilize vizuri, elimu ya majira ilikuwepo. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 14 ndio wameweka mianga ili kutupatia majira na sana vitu vingine, si ndivyo? Ni kweli. Lakini kabla hata ya hivyo vitu havijakuwepo, muda ulikuwepo na wakati ulikuwepo. Namna gani? Nitaenda kuwapatia nani mifano mbalimbali, mtaenda kuelewa wapendwa. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba wakati ambapo mwanadamu alipopata ufahamu wa kujua kwamba majira yapo, ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu aliruhusu mianga hiyo ipate kuonekana katika lengo la kupenda kurekebisha huo muda, majira na wakati. Na wapatia mfano. Sote tunatembeza baiskeli. Baiskeli unapotembeza, unatembeza baiskeli, unatembeza, unatembeza, unatembeza. Kuna mwendo ambao unatumia, si ndio? Lakini uwezo ukajua unatembeza mwendo wa namna gani kwa saa ikiwa haujaweka ile nani ya wanasema namna gani? Ile ya nani ya le tableau d'aiguille. Ule ubao ambao unaonyesha mikuki ya namna gani unavyotembeza hiyo baskeli yako. Ingawa hawajaweka ili kujua kwamba unatembeza baskeli yako kwenye kilomita ngapi kwa saa, kabla hawajaweka, lakini ulikuwa unatembeza, si ndio? Ulikuwa inaeleweka. Lakini bado hiyo wakiweka ndio inakuja sasa kujua. Yaani ni kupenda kuonyesha kwamba, twende kifupi. Wakati Mwenyezi Mungu alipoweka sasa jua, mwezi, nyota ili kwamba ipatie majira, ni kwa ajili ya kupenda kurekebisha sasa hayo majira, kusema kwamba aha, hivi ni wakati huu, hii ni wakati huu, ni wakati huu. Lakini hata kabla ya hivyo muda ulikuwepo tu, lakini ulikuwa haupimwi kama gisi unavyopimwa kwa wakati huu. Sasa ili kwamba muda upate kupimwa kwa akili yetu sisi wanadamu, ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka sasa jua, nyota na mwezi ili vitupatie sasa, oh, okay, mwezi fulani, oh, siku fulani, oh, Hivyo sasa. Lakini kabla ya hivyo ilikuwepo. Tuchukue tena mfano mwingine. Unajua mwanariadha ambaye ni huyu Bolt, huyo mwenyewe anatembea sana, sijui wanasema anatembea haraka sana kwenye sekunde. Unaweza ukaona kwamba hata kwenye sekunde ngapi? Kwenye mita 500 anatembea hata sekunde 22. Sasa wamejuaje kwamba anatembea sekunde 22? Kwa sababu wameweka ubao pale ambao una mikuki inayoenda haraka, inayoenda kuangalia ni namna gani alivyotembea. Lakini ikiwa wanatoa huo ubao, anaweza akatembea tu, lakini watu hawatajua kulikule ametembea namna gani. Na ndivyo ilivyokuwa hata mwezi na nani majira. Majira yalikuwepo tu. Lakini ili sasa kwamba mwanadamu awe na uelewa wa kujua kwamba ni lini, ni wakati gani, Mwenyezi Mungu sasa akaweka hivyo vitu ili kwamba vipate sasa kutupimia sasa, kupima sasa, ili kuona. Yani ni kama vile ni mikuki ambayo inatuonyesha sasa hivi hivi. Nafikiri hilo linaeleweka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliweka hiyo mianga, wapendwa wasikilizaji, kwa ajili ya kupenda kutusaidia sisi kupima majira na kupima nyakati. Hilo lieleweke vizuri. Na unapoangalia vizuri, mwezi aweza jua, sijui kama wengine wataelewa vizuri. Ukiwa tuchukue muda. Unaona muda, mpendwa msikilizaji, muda ambao tuko nao sisi wanadamu. Ukiwa juu ya muda, yani muda, yani muda aiza majira hayana mamlaka kwako. Ikiwa kwamba nani jua, majira hayana mamlaka kwako, mpendwa, kulala huwezi kulala, kula huwezi kula, kuchoka huwezi choka. Yani kwa nini? Kwa sababu katika majira ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyaweka. Tuchukue kwa mfano kama haya ndio majira, haya ndio majira. Ndani ya majira haya Mwenyezi Mungu ameweka elimu za kutosha. Unapofungua kwa mfano hiyo majira, ndani yake kuna elimu ya kuchoka, kuna elimu ya njaa, kuna elimu ya kulala, kuna elimu za kutosha zaidi sana. Sasa unapotoka katika hii elimu, uko juu ya hii elimu, hauna haja hivi vyote. Yaani huwezi choka, huwezi lala, huwezi kuwa njaa. Na ndio maana malaika, kwa sababu wao wako juu ya huu muda wetu sisi wanadamu, ndio maana malaika hawachoki, hawalali, hawakuli, hawanywi, hawana haja hivyo, kwa sababu wao hawako chini ya muda huu. Nimeanza kuambia kwamba kila kiumbe chake Mwenyezi Mungu kiko chini ya mamlaka ya muda na wakati. Lakini nikasema kwamba katika kila ulimwengu kuna majira yake. Majira ya hapa duniani ni tofauti na majira ya mbinguni, inaposema katika ulimwengu wa kiroho. Na katika ulimwengu wa nafsi pia kuna majira yake tofauti. Kwa hiyo viumbe ambavyo vipo katika ulimwengu wa kiroho viko juu ya majira ya yetu sisi wanadamu. Maana malaika yeye hakuna usiku, hakuna mchana kwao. Hawalali, hawali, hawanywi, hawachoki. Na mambo mengine ambayo mengine siwezi nikataja. Kwa hiyo wewe mwanadamu, ikiwa unaweza kuwa juu ya majira, kula huwezi kula, kuchoka huwezi.